Wadaiwa sugu waliokuwa wanakwepa kulipa kodi ya ardhi katika mkoa wa Arusha wamefikishwa mahakamani na ofisi ya kamishna wa kodi ya ardhi kanda ya kaskazini baada ya kubainika wanadaiwa zaidi ya shilingi bilioni 1. Kamishna wa ardhi msaidizi kanda ya kaskazini Suma Mwarasitu amesema wataendelea kuwafikisha katika mabaraza ya ardhi wadaiwa sugu, na kwa awamu hiyo wamewafikisha mahakamani wadaiwa sugu 18. Sechelela Kongola anaripoti.
Mkoa wa Arusha ambao limewafikisha mahakamani wadaiwa sugu ambao walikuwa wanakwepa kulipa kodi toka katika taasisi za umma, mashirika, makampuni na watu binafsi. Mara baada ya kuwafikisha katika baraza hilo, kamishna wa ardhi msaidizi kanda ya kaskazini Suma Mwarasitu amesema zoezi hilo ni endelevu na kuwataka wananchi kuendelea kulipa kodi za ardhi ili kuepuka hatua za kisheria.
Kuhakikisha kwamba wadaiwa wanaodaiwa kodi ya ardhi ambao tumewapelekea demand notice, lakini pia tukawapelekea summons baada ya kuona kwamba hawalipi, wanafikishwa mahakamani ili waweze kulipa madeni ya kodi ya pango ya ardhi, au kama watashindwa basi tukamate mali zao. Yaani maana tukamate mali zao tuuze, kama ni kiwanja na nyumba tuuze ili tufie deni letu. Lakini pia ikishindikana kabisa tunaweza tukabatilisha miliki za ardhi zao ili tuweze kumpa mtu mwingine kiwanja ambaye anaweza kulipa kodi ya ardhi.
Mwanasheria ardhi kanda kaskazini Rosemary Mshana amesema zoezi limefanyika ikiwa ni mwendelezo wa kuwabaini wadaiwa wote sugu.
Tumehudhuria mahakamani kwa ajili ya kuwapeleka wadaiwa sugu wa kodi ya ardhi, na katika siku ya leo watu ambao walishtakiwa, wadaiwa walioshtakiwa pamoja na wananchi wa kawaida, lakini tulikuwa na taasisi za serikali, wamehudhuria mahakamani na wametoa ahadi ya kumaliza madeni yao.
Afisa ardhi mfawidhi wa jiji la Arusha Declay Nyato na mwanasheria ardhi kanda Florence Kanuti wamesema walifuata hatua zote za kuwabaini wadaiwa hao, hivyo inapaswa wananchi kufahamu umuhimu wa kulipa kodi.
Wito wangu kwa wananchi wote wa Arusha walipe kodi za ardhi zote na kodi zingine ambazo ni stahiki kwa katika nyumba zao, wasiache.
Sasa kwa wakati huu tunafanya zoezi maalum la ufuatiliaji wa ukusanyaji wa kodi ya ardhi katika kanda yetu, ambapo wamiliki wengi wamekuwa wamekaidi kulipa kodi hiyo, na kodi hiyo kwa kweli kumekuwa na malimbikizo ya muda mrefu, na katika kujaribu kufuatilia hilo, Wizara ya Ardhi imetuwezesha kuweza kufuatilia katika halmashauri zetu ili kuweza kuwafikia wale wamiliki ambao hawajalipa zile kodi kwa muda mrefu.
Kodi ya ardhi inatajwa kuwa ni wajibu wa kila mwananchi mwenye hati ya kumiliki ardhi, anatakiwa kulipa mwanzoni mwa mwaka wa serikali, ambapo mwaka uliopita kanda kaskazini walivuka lengo na kukusanya kwa asilimia 75. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.